Umesema anaitwa nani?
Majina yake matatu ni Zumbe Zuberi Mkandama, lakini wanapenda kumuita alimaarufu Mzee Zumbe.
Oh, okay, pole sana mama. Huyo kweli tumempokea mchana na anaendelea na matibabu. Hali yake inaendelea vizuri kidogo, sio mbaya sana.
Jamani, sasa itakuwa kapata mshtuko, stroke, pressure kwa sababu ya zile kelele nilizokuwa nampigia pale ndani. Kwani daktari si mmempima, ana shida gani hasa inayomsumbua?
Ndiyo tumempima, I say UTI. UTI imemtafuna kizazi kama ng'ombe anavyotafuna mgwina. Mgwina si unaujua mama? Usiniangalie kwa hasira Bimlole, habari nilizokupa ni za kweli, si za kugushi. Ni kweli mumeo Mzee Zumbe alikuwa anakwenda kupinduka kizazi. UTI ilijaa na inaonekana alikaa nayo muda mrefu, ilikuwa inakwenda kutawanyisha kizazi chake vibaya mno. Lakini tumewahi kumpa dawa, atakuwa sawa, na ni vyema ulivyokuja Bimlole, itabidi mtibiwe wote kwa pamoja ili kesho msirudi tena hapa na UTI.
Woi! Woi tatena nedo. Woi! Zumbe UTI kaitoa wapi? Zumbe kaitoa wapi UTI huyu mwanaume? Mimi sijawahi kuwa na UTI we dokta.
Ndo kama nilivyokueleza Bimlole, mumeo ana UTI. Sasa kama wanandoa inapaswa muulizane kwamba mwenzangu vipi, umeliokota wapi? Au ana mke mwingine zaidi yako?
Hapana, mimi ndo wa kwanza na wa mwisho. Hapa ndo Kariakoo yake. Kila kitu anachokitaka anakipata Mzee Zumbe. Sasa sijui hayo mafoli ameyakota wapi huyu mwanaume?
Sasa hayo maswali Bimlole, mimi nadhani ungemuuliza mme wako Mzee Zumbe. Na unatakiwa kumwambia, usimuogope, mshauri, mwambie, mkemee kwamba he supposed to be careful. Anatakiwa kuwa makini sana. Umri umekwenda ule, sasa anavyocheza cheza huko mtaani, ma UTI haya yatahamisha kizazi, yatahamishia kwenye magoti.
Na sio kumshauri tu, sijui na kumkemea, na mgongonda leo. Yule na mgongonda Mzee Zumbe, na mgongonda vibaya mno. Hajalala nyumbani siku moja tu tayari ana UTI. Je, asipolala siku mbili tatu, si atarudi na vidudu mnato yule?
Vidudu mnato. Vidudu mnato ndo viumbe gani?
Wewe nawe punguza ushamba sasa, huvijui. Yaani imagine daktari we babu, yule mume wangu Mzee Zumbe hajalala nyumbani siku moja. Hiyo siku moja ambayo hajalala nyumbani tayari ana UTI. Je, asipolala siku mbili au tatu, si tayari anatuletea vidudu upwipu yule? Anakuja na upwipu ukimwi nyumbani.
Na ni kweli kama siku moja tu tayari UTI hashindwi kuleta vidudu upwipu nyumbani. That is why I told you before. Nimekwambia kaa naye, ongea naye, mkemee. Anatakiwa kuwa makini sana. La sivyo atakuharibia nyumba, atakuharibia hata wewe, anaweza akakuambukiza takataka hizo.
We tulia uone. Yaani leo anakamuliwa mtu nyunga mchana kweupe. Anakamuliwa nyunga mtu vibaya mno, haijalishi anaumwa wala nini, lazima nyunga zikamuliwe. Na mpiga vichwa visivyokuwa na idadi. We subiri uone. Kwanza hebu nielekeze yupo pande zipi?
Msipigane. Unajua hapa ni hospitali, kuna wagonjwa wengi, ukiachana naye pia ni mgonjwa. Kupigana hapana, sijaruhusu. We nenda kamuone, kama unaweza kumshauri, mshauri, lakini kupigana hapana, sijaruhusu kwa kweli.
Ni mshauri mara ngapi sasa? Nimeshamshauri sana Mzee Zumbe, hataki kunisikiliza, mshenzi mkubwa yule. Hataki kunielewa. Yaani sasa hivi sina cha ushauri wala nini, ni migong'ondo kwenda mbele. Hebu naomba nipe location. Usinitolee macho, nipe location doctor niende.
Habari za hapa siku mbili tatu nne sijui tano, nimelala mtaroni siku mbili. Habari za hapa shemeji yangu Matonya, jemedali kidume cha nyumba. Mbona unanitolea macho shemeji na kusalimia? Nimesema habari za siku mbili tatu hizi ambazo mimi nililazwa hospitali, eh? Wazima, we mzima shemeji yangu, dada yako naye Bikachala mzima, mwanamke aliyenigodiola shingo vibaya mno mimi, anataka kunimaliza mchana kweupe. Mwazima nyie, afya zenu ziko salama? Sisi ni wazima kama unavyotuona. Dada yangu mzima na mimi mzima. Karibu tena kwenye uwanja wa vita. Mimi nikajua labda ndo buu nabu hutarudi tena kwenye nyumba. Kumbe bado gaidi. Unajua kujikaza we bwana. Safari hii nadhani kifo sasa kinakuita. Kweli kifo kinaniita na nimeenda kabisa. Yaani nimefika kifo hiki nimerudi. Kila nikiitwa na kifo naenda narudi, lakini katika maajabu ya dunia Mwenyezi Mungu apewe sifa zake za milele. Yaani ni sawa na ule msemo wa Waswahili unaosema kwamba jinamizi silioni lakini laniita. Jinamizi laniita kwa kuliona. Ona jinamizi linavyoniita kwa kifo cha Bikachala, mnyongotolaji mkubwa anataka kuninyonga nimalize. Nimerudi tena mnimalize. Nimalizeni! Ko Kabwegele.
Hako ni kabwegele, huyu tayari akili hazijakaa sawa. Sikiliza shemeji, mimi sitaki kunipigia kelele. Usinipigie kelele kabisa. Na mimi saizi hapa njaa yangu inaniuma. Umeondoka hapa umeenda kukaa huko sijui siku tatu nne hatujala. Kila siku tunakunywa uji. Hakuna mpishi. Mpishi umeondoka. Hili nalo linawaza kula tu chakula, linawaza kwa halijali mtu afya yake. Wewe unaona kabisa nimefungwa mabandeji hadi kwenye kishundu. Dada yako amenigojola shingo. Nimelazwa mimi hospitali siku tatu. Hamkuja hata kuniona nyi. Makatili wa design gani nyie wewe na dada yako? Mbona mnakuwa makatili hivyo? Kwanza Bikachela yuko wapi? Dada hayupo, ametoka. Na ujumbe ambao ameniachia ni kwamba kama ikitokea umerudi nyumbani, kasema ufungashe virago vyako vyote, uchukue mabegi yako, nguo zako zote fungasha uondoke. Hataki kukuona tena nyumbani kwake. Jamani nimeachika. Ai mama we. Nimeachika tena huku mwenzenu. Ai nimeachika. Ai mama we. Nimeachika tena huku mwenzenu. Ex mbwa na mashoga zake mbwa tu. Ex mbwa na matonya wake mbwa tu. Mbwa. Haya, talaka zangu, nataka talaka zangu niondoke. Talaka gani tena? Wewe ndio unatoa talaka au yeye? Kasema wewe ufungashe virago vyako, mabegi, ondoka. Ishu za talaka wewe atakuja kukupa siku nyingine. Sijui yeye ndio anakupa, sijui ndio unampa, hata sielewi. Wewe chukua virago vyako, sepa. Dada kasema kachoka kulisha jitu ambalo kazi yake ni kula na kudondosha nya tu. Unajaza vyoo. Ondoka bro. Asa kujaza choo ndo kosa langu jamani? Mbona mnakuwa na roho mbaya hivyo wewe na dada yako? Mbona kujaza choo si jambo la kawaida, alafu limeamrishwa hilo kwa sababu tumeamrishwa kwamba nendeni, enendeni katika dunia mkajaze vyoo. Uongo, uongo huo. Kitabu gani kimeamrisha hivyo? Arachuga moja ni aliyevunjwa shingo na Bikachala. Mimi nafungasha mabegi yangu naondoka shemeji. Na uondoke kweli tusije tukakumaliza hapa. Shishi food wewe.
Usiniite hivyo ujue.
Shishi food huyo.
Bibi yako.
Shishi food huyo.
Bibi yako. Mimi nakuaga na siku nzuri sana, lakini hii ya leo imepitiliza. Imepitiliza kwa kweli. I can't imagine this kind of day. Jamani Bakari Kiboga, ona sasa, kumbe unajua kuongea na Kiingereza 24 hours. Nimejifunza kupitia application ya Ticha Zungu. But all in all, nahitaji kujua ni kitu gani ambacho kinakufanya unipende Stella. Mimi nimezeheka, umri wangu umekwenda. Isitoshe kama unavyoona kichwa changu nywele tayari zishaondoka, sina mvuto wowote ule kwa mwanamke. Ni kitu gani kilichokuvutia kwangu Stella? Jamani Bakari Kiboga, ugoro, ugoro, ugoro ndio uliokuvutia. Mbona mimi siku ya leo siku nzima sijavuta ugoro Stella? Ni kitu gani kilichokuvutia kwangu? Mbona unataka kunitisha tena? Hapana, wala sikutishi Bakari Kiboga. Nakwambia ukweli kutoka moyoni. Hakuna kitu kingine chochote ambacho nimekitamani kwako zaidi ya harufu ya ugoro. Hiyo uvundo wa ugoro unaotoka mdomoni kwako hata kama hujavuta leo. Mimi mwenzako ndo unanichanganya huo. Unaniumiza akili kweli kweli. Nakupenda we babu. Jamani, ukistaajabu ya Musa utakuja kuyaona ya Stella. Yaani leo mie napendwa kisa harufu ya ugoro. Tena ugoro nimevuta juzi. Mimi mwenzako ndo ugonjwa wangu huo baba.
Nani? Nani? Nani kakwambia kwamba mie niko hospitali mke wangu Bimlole?
Funga domo, usiniulize maswali ya kitoto kama hayo mzee Zumbe. Nataka domo lako hilo lililobinuka kama kijiko cha kupakulia makande liniambie leo hii unaumwa ugonjwa gani?